Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameshusha bonge la ujumbe kwenda kwenye beef la Zari Boss Lady pamoja na Fantana, mrembo kutoka Ghana huko, ambaye kwenye Young Famous and Africans reality show ambayo inaruka Netflix, huyu mrembo Fantana yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. So imeleta gumzo kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba Diamond Platnumz atakuwa anatoka na huyu mwanamke hata nje ya ile reality show, unajua zile, ndio maana ameweza kuingia katika beef na Zari Boss Lady. So Mange Kimambi ameingilia na kumchamba kwelikweli Zari Boss Lady kwamba bwana sasa kapata mtu wa level yake hawezi kumfanya lolote. Anasema hawezi kumuita poor wala peasant. Kazoea kugombana na Watanzania au Waganda ambao anawadismiss kwa kuwaita maskini. Anasema sasa this time around kakuta yuko around watu wako na hela alafu they are young, so kapewa za uso mpaka kadata na mabegi yake ya China Town. Anasema eti akimtaka Diamond Platnumz ataenda na kimbia. Hivi ungelikuwa na uwezo wa kumpata Diamond Platnumz au mtu mwingine mwenye level kama yake, mbona uko na viuchafu? Mbona uko na viuchafu? Anasema kwamba tungeamini hilo kama ungelitoka kwa Diamond Platnumz ukaenda kwa mtu kama Burna Boy au kina Davido, instead umekuwa na wanaume ambao Diamond Platnumz anaweza akawafanya ma pool boys wake. Anasema kwamba hebu tuache bwana, eti hii issue imeleta problem kwenye marriage. Anasema kwa mume gani uliye naye huyu ambaye Diamond Platnumz akija South Africa anafukuzwa mpaka aondoke Diamond Platnumz ndo arudi kwenye picture. Anasema hivi, mnajua huyu mama hayuko sawa kichwani, alafu kichambo cha Fantana kimemwingia mpaka kwenye roho. Sidhani kama akawahi kushushwa thamani hivi katika maisha yake yote. Hajui atadili nalo hili vipi. I'm sure ana regret, anajuta hata kuwa kwenye hiyo show, maana hii ni season ya pili wanamchamba kuhusu kubeba mbegi fake. Bora alivyokuwa zake tu kwa social media, alikuwa anatuna na kuwadanganya watu ana hela ambazo hana, ila kwenye hiyo show wanamuexpose left and right. Yani kakutana na washenzi wenzie huko, hana mtu wa kumuita poor au peasant. Nacheka mimi. So hapa anamwambia Fantana, umeongea vile vyote ambavyo nilitaka viongelewe, so keep it up. Anasema kwenye kila episode mkumbushe kuhusu mabegi yake ya China Town, alafu tako lako wewe umelitengeneza vizuri, linaonekana ni gumu kama simenti, ila shape yake ni nzuri, imekaa sexy, lakini za Lazari sasa lipo juu juu kama breki za Honda. Huyu akaja akasema, dada Mange usifute hii post because we need tukinao ajibu. Anasema kwamba ndio angalau Insta itanoga kidogo. In short, we do not want peace. Akaja akasema alikuwa na followers 55,000 akati anakutana na Diamond Platnumz. Huyo mwingine pia akaja akasema, lakini Mange Kimambi japokuwa Fantana ni mdogo, lakini kimuonekano mbona Zari ni good looking kuliko huyo dada. Yakaja akasema Team Fanta tujuane hapa. Yakaja akasema mimi siko katika mashabiki wa Zari but Fantana simkubali kama navyomkubali Zari. Okay. Yakaja akasema comparing Zari na huyu Fanta ni kukosa kazi. Zari anaonekana better kuliko huyo mwanamke pamoja na umri wa Zari Boss Lady kwenda, but she is still looking beautiful. Anasema kwamba hata Zari alipouliza Diamond Platnumz if I want another kid from you, who gonna stop me? Diamond Platnumz alijibu no one, which means huyo Diamond Platnumz hachomoki kwa Zari Boss Lady. Anasema okay, wacha tuzungumze kuhusu Fantana. Vipi ameingia katika class do? Anasema kwamba anaenda kulana denda na mtu waliokutana naye kwenye show. Anasema kwamba kiukweli dunia yote inamuona katika group la wale machip, malaya cheap. Anasema Zari ni baby mama wa Diamond Platnumz, nothing gonna change it. Anasema huyo Fantana kuliwa mate on TV na stranger. Anasema shame on her.
Do. So huyu hapa kitu ambacho anajaribu kukizungumza ndo hicho. Kwa sababu kwamba kwa hili bora angekaa kimya kabisa. Zari ni mwanamke class, hata kukuzidi wewe dada, huwezi jifananisha naye hata siku moja. Yakaja akasema kwamba oh, you just hate Zari. Anasema you can't compare Zari and Fantana. She looks way young than her. Yan, there is nothing to compare. Honestly, Zari is a queen. Akaja akasema huyo Fantana juu wa kiume chini wa kike. Fantana juu wa kiume chini wa kike. Kwa sababu kwamba hata kama jamani, lakini Zari anastahili heshima yake. Zari alijitolea kumzalia Diamond Platnumz bure kabisa bila malipo yoyote. Wasanii wa Bongo walikuwa wakipata mimba za Diamond Platnumz wanatoa, lakini Zari akaamua ampe heshima ya kuitwa baba. Sasa mwacheni jamani. Yakaja akasema hebu tupishe hapa, aliyekwambia Diamond Platnumz alikuwa anataka kuzaliwa ni nani? Anasema kwamba yani Diamond Platnumz ndo kwanza alikuwa na miaka 24, mtoto wa nini? Alizaa kwa shobo zake mwenyewe na kutaka ndoa kwa nguvu. Yakaja akasema nani alimtuma azae? Diamond Platnumz alikwambia anataka shida, alikuwa na shida na mtoto. Anasema timu Zari mtoke humu, acheni kutetea ujinga. Zari kapewa za uso ambazo wote tulikuwa tunatamani kumwambia. Kwa sababu kwamba kwani Diamond Platnumz alitangaza vacancy ya kutaka kuzaliwa? Mbona ni ukielele tu, hata asingemzalia bado Diamond Platnumz angezalisha, kwani alikuja na mbegu za Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond alijulikana East Africa mwaka 2010 na 11. I remember his songs Kamwambie na Nitarejea ndo zilikuwa nyimbo popular sana in Kenya mpaka tulikuwa tunaweka Skiza Tunes. Anasema kwamba nilinunua simu yangu ya kwanza huo muda na nikadownload nyimbo za Diamond Platnumz Mawazo, Kamwambie Nitarejea, then ikaja Nataka Kulewa Kesho. Anasema kwamba lakini pia nika download Naogopa My Number One. Anasema kwamba ambao alimshirikisha Davido ambao ni remix. Anasema kiukweli huyu jamaa tokea hapo akaanza kupata ma international awards 2013 2014. Sasa huyo mumama akaingia kwa picture mwaka 2014 au 2015 hivi, anakuja kutuambia eti yeye ndo alikuwa famous East Africa. Anasema kwamba hebu acha unicheke mie. Anasema kesho atasema alimfunza kupumua.